Sisi Ndalini Media popote tunakufikia, lakini tuna neno tunasema haki sawa kwa wote na kwa wakati. Karibu katika mfululizo wa vipindi maalum vya maadhimisho ya Wiki ya Sheria nchini yanayofanyika hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma. Katika maadhimisho haya leo tumebahatika kukutana na Lydia Churi, afisa habari mkuu wa Mahakama ya Tanzania. Nayo mengi ya kutuambia kuhusiana na maonesho haya yanayoendelea hapa hadi kilele chake. Habari za wakati huu, Churi?
Njema tu. Ya maonyesho ya Wiki ya Sheria yanaendelea kama mnavyoona, watu mbalimbali wanaingia kupata huduma na kujifunza masuala mbalimbali yanayohusu masuala ya kisheria. Wiki hii ya sheria ilizinduliwa rasmi na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi tarehe 23, na maonyesho haya yanaendelea mpaka tarehe 29, na baada ya hapo tutakuwa na siku ya sheria ambayo ni tarehe 1 mwezi wa pili, ambapo mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Wananchi mbalimbali wa Dodoma na viunga vyake wanafika kwenye maonyesho haya kujipatia huduma mbalimbali zikiwemo huduma za msaada wa kisheria, kujifunza masuala mbalimbali na maboresho ya mahakama yanayoendelea. Tuna mabanda mbalimbali humu ya mahakama likiwemo banda la kurugenzi ya usimamizi wa mashauri, kuna banda la masuala ya mirathi, kuna banda la maboresho ya mahakama, lakini vile vile kuna banda la maoni, malalamiko. Kwa hiyo kwa mwananchi yote ambaye ana shida ya masuala ya kisheria afike hapa kwenye maonyesho haya aweze kutatuliwa matatizo yake. Lakini vile vile tuna tume ya utumishi wa mahakama. Tume ya utumishi wa mahakama ni tume ambayo watu wanatakiwa kuifahamu ili waweze kuleta malalamiko yao mbalimbali na hoja zao mbalimbali kuhusiana na masuala ya utendaji kazi wa mahakama. Kwa hiyo karibuni sana kwenye maonyesho haya.
Bado tupo katika viunga vya viwanja vya Nyerere Square hapa makao makuu ya nchi jijini Dodoma, tukiangalia safari hii ya kuelekea siku ya sheria nchini Februari mosi mwaka huu, na kauli mbiu inaendelea kusisitiza kwamba zama za nne za mapinduzi ya viwanda kuelekea safari ya maboresho ya mahakama mtandao. Kwa yapo mengi ya kujifunza kutoka Mahakama ya Tanzania na haya ni maonesho. Nimeahidi hapa katika maonesho ya Wiki ya Sheria nchini kupita katika baadhi ya mabanda yanayoonyesha shughuli mbalimbali zinazotekelezwa au kufanywa na Mahakama ya Tanzania nchini. Hapa nilipo ni banda la maboresho. Daniel Msangi, yeye ni mkurugenzi msaidizi kumbukumbu za utawala Mahakama ya Tanzania. Kwanza hongereni.
Asanteni sana.
Hali ya maonesho na banda lako hapa vipi?
Hali ya maonyesho ni nzuri sana na tumewakaribisha wananchi kuja kujionea maboresho ambayo mahakama inafanya. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita ambapo ndio tulianza kutekeleza mpango mkakati ambao ndio unaobeba maboresho yenyewe ya mahakama wa mwaka 2015-16 mpaka 2019-20. Lengo kubwa la maboresho ya mahakama ilikuwa ni kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi. Na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kwa kuwa tumeweza kujenga majengo ya mahakama katika ngazi mbalimbali, mahakama kuu, mahakama za hakimu mkazi, mahakama za wilaya na mahakama za mwanzo, ambapo jumla ya majengo 69 ya mahakama yalijengwa. Kikubwa zaidi ni huduma ya vituo jumuishi vya utoaji haki. Majengo haya yanajumuisha mahakama za ngazi mbalimbali katika jengo moja. Na ukiangalia kwa mfano mkoa wa Morogoro haukuwahi kuwa na mahakama kuu. Kwa hiyo tumejenga jengo lile na utaweza kuona kwamba kuna umbali ambao tumewapunguzia wananchi ambao walikuwa wanatoka labda Mahenge kuja Mahakama Kuu kanda ya Dar es Salaam kuja kupata huduma za Mahakama Kuu. Kwa hiyo kuna takriban kilomita 500 tumezisave pale. Wananchi wana usumbufu sasa haupo katika kupata huduma za Mahakama Kuu. Lakini pia katika kusogeza huduma za mahakama karibu na wananchi, tumeanzisha huduma ya mahakama inayotembea. Huduma hii inatolewa katika jiji la Mwanza na jiji la Dar es Salaam. Ukiangalia huduma zinazotolewa katika mahakama inayotembea, shauri linachukua takriban siku 30 hadi kumalizika ukifananisha na au ukilinganisha na shauri hilo hilo katika mahakama ya kawaida ambapo huchukua siku 120. Lakini pia mwananchi anahudhuria mara 4 katika mahakama inayotembea ukifananisha na mara 8 katika mahakama ya kawaida.
Lakini hata umbali wa kuipata huduma ya mahakama ni takriban kilomita 5 kwenye mahakama inayotembea, lakini kwa mahakama ya kawaida lazima asafiri kilomita karibu 12. Sasa eneo lingine ambalo mahakama katika maboresho tumelifanya ni kutumia TEHAMA katika kutoa huduma zake. Tuna mifumo ya kielektroniki ambayo wananchi wanaweza kufungua mashauri online na kupata taarifa mbalimbali za mahakama kuhusu mashauri yao bila kufika mahakamani. Lakini pia tuna huduma za video conference ambazo tunasikiliza mashauri bila wadau kuwepo mahakamani. Kwa mfano mahabusu wakiwa magereza, basi tunaweza kuwasikiliza wakiwa huko huko.
Kwa sasa hapa nilipo ni banda au kitengo cha kurugenzi ya usimamizi wa mashauri, na kama unavyotazama mtazamaji, kuna nyaraka mbalimbali. Ukifika hapa kwenye viwanja vya Nyerere Square utaweza kujionea nini kinachoendelea mpaka hivi sasa.
Asante sana. Hapa kinachoendelea ni maonyesho ya wiki ya sheria. Tuko hapa tukionyesha katika kauli mbiu ambayo inasema mapinduzi ya aina ya viwanda, safari ya maboresho kuelekea mahakama mtandao. Ndicho ambacho tunakionyesha hapa. Kwa hiyo kikubwa tunachokionyesha hapa ni mifumo ya kimtandao ambayo inatuwezesha kusikiza mashauri kwa haraka na kwa ufanisi zaidi. Tuna mifumo mingi kabisa. Tuna mfumo wa kuendesha mashauri ambao unaitwa JSDS2 ambao tunatumia kuendesha mashauri tangu shauri linafunguliwa mpaka shauri linapokwisha na mpaka utekelezaji unavyofanyika. Lakini tuna mifumo ya kurekodia mashauri, tunasema audio visual recordings. Lakini tuna mifumo ya kusikilizia mashauri hata kama shahidi yuko mbali ya nje ya jengo la mahakama. Tunaita video conferencing na virtual court. Kwa mifumo yote hii inatusaidia sisi kusikiliza mashauri kwa haraka na kiurahisi zaidi. Niseme tu kwamba mafanikio ambayo tumeipata kwa mwaka 2021 ni kwamba tumeweza kusikiliza 99% ya mashauri yote ambayo tumeyapokea kwa mwaka wa 2021. Kwamba tulipokea mashauri 232,000 na kati ya hayo mashauri 230,000 tumeyasikiliza na yamemalizika kabisa. Lakini sio hivyo tu, tunaonesha vitu vingi, tunaonesha kama unavyoona hapa machapisho mbalimbali ambayo tuko nayo ambayo yanaweza kumsaidia mteja ama wakili katika mchakato mzima wa usikilizaji wa mashauri. Kuna kitabu ambacho kinamfaa sana mwananchi na ningetoa wito wananchi wajitokeze sana hapa. Kuna kitabu hichi kinaitwa Mwongozo wa Watumiaji wa Huduma za Mahakama. Kipo kwa lugha ya Kiswahili, ni kitabu ambacho kinaelezea taratibu za kufungua mashauri kwa ngazi zote za mahakama na aina yote ya mashauri. Ni kitabu kizuri, watu wengi wanakipenda na bado sisi tuna stoku kubwa tu hapa, tungetoa rai kwa wananchi wajitokeze sana. Lakini kuna kitabu cha mirathi. Unajua tena wananchi wengi hawana elimu ya mirathi. Kitabu hichi kinaweza kikawasaidia kwa lugha ya Kiswahili kama unavyoona, na kitabu ambacho kimependwa sana sana sana. Bado tuna nakala nyingi kweli kweli. Tungependa wananchi, mawakili, wanasheria wajitokeze kwa wingi, waje, tunavyo, tunavitoa bure kabisa. Lakini pia tuna majuzuu ambayo yamezinduliwa katika wiki ya sheria kama unavyoona, yanaitwa majuzuu ya sheria, sisi tunaita Tanzania Law Report. Zipo mpya kabisa za kuanzia mwaka 2007 mpaka 2020. Ziko hapa tunazionyesha, lakini pia tuna fahasili failisi au tunaita indexing, tunazo hapa pia kuanzia mwaka 61 kama zinavyoonekana hapa mpaka 2020.
Fahirisi hizo fahirisi yana nini haya?
Hizi bwana zina orodha ya sheria zote ambazo ziko hapa Tanzania, ambayo mtu yote anayefanya utafiti juu ya sheria ama mwanasheria ama hakimu, inamwezesha hii kujua ni sheria zipi ambazo zimeshatoka, ni sheria zipi ambazo zimefanyiwa mabadiliko. Kwa hiyo inamweka na kuwa aware ama anakuwa anajua ni sheria zipi. Na tunayo hii ya sheria ndogo ndogo na tunazo hizi hapa ambazo ni sheria mama ambazo tunasema principal legislation. Tuko hapa tunazionyesha na zitakuwa kwenye maktaba zetu za mahakama zetu, mtu yote akienda kule anaweza akaazima. Lakini tuna maktaba mtandao online library ya mahakama ambayo anaweza akapata pia. Lakini tuna mfumo kabisa ripoti kama unavyoona hapa, ndugu mtangazaji, tumeshaziweka hizi zote, anaweza kuzipata hapa, na hiyo files pia anaweza kaipata indexes ile pale inaonekana.
Naingia tu
Kwa hiyo hata kama mwananchi ameshindwa kufika hapa, yuko nyumbani, basi anaweza aka access kwa kutumia website hii hapa.
hata kiganjani.
Hii ni web based, popote pale ulipo unaweza ukaipata. Lakini pia tuna mifumo ile, kwa mfano unaona kule kwenye banda kule ule mfumo wa mawakili, tunasema hii wakili.
Tunatoa wito kwa mawakili. Kuna mawakili wanasema mimi na shida, nashindwa ku access. Hapa ndio mahali pake. Mawakili wengi wamekuja hapa wamefaidika. Mtu anashindwa kuisha license yake, amesema anashindwa kulipia, hapa ndio mahali pake, wataalamu hapo wanafanya hiyo kazi. Lakini pia tunaelimisha kuhusiana na mobile court kama unavyoona hapa, mahakama inayotembea. Mahakama inayotembea ipo bado inafanya kazi, ipo Dar es Salaam, ipo na Mwanza, na tuna mpango madhubuti wa kuleta hapa Dodoma. Yaani niseme tu ufanisi na mwitikio wa wananchi kwenye mobile court ni mkubwa sana. Kama mtakumbuka tulianza mwezi Julai mwaka 2019 na katika mwaka huo tulipokea mashauri 89 na yote yalimalizika. Lakini mwaka 2020 tulipokea mashauri 820 na yote yalimalizika ndani ya siku 30. Lakini na kwa mwaka huu 2021 tumepokea mashauri 963. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani mashauri yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kadri mobile court inavyofanya kazi na kadri mahakama inavyotembea watu wanavyokuwa wakiifahamu. Kwa hiyo hayo kwa kifupi ndio haya ambayo sisi tunayaonesha hapa katika banda letu hili la Kurugenzi ya Usimamizi wa Mashauri.
Bado tunatembelea mabanda yaliyopo hapa katika maonesho ya maadhimisho ya wiki ya sheria hapa nchini, na nilipo hapa, kama unatazama picha vizuri mtazamaji, ni kumbukumbu ya picha za majaji mbalimbali ambao wameitumikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapa ni banda la maktaba na kumbukumbu. Lakini pia naambiwa ni makumbusho ya maktaba. Mimi ni Godfrey Kusolwa, lakini mwenyeji wangu hapa ni kaimu mkuu wa maktaba Mahakama ya Tanzania Kifungu Mrisho Kariho. Habari za wakati huu?
Asante, nashukuru sana Godfrey. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuelezea maktaba pamoja na kumbukumbu, kwa maana ya kwamba tunaelezea maktaba imetoka wapi na pia kuelezea kumbukumbu na historia ya mahakama. Unaweza ukaona hapa, ndugu mtangazaji, unaweza ukaona hapa kuna picha, kuna majoho, kuna vitabu, kuna hii typewriter unaweza ukaiona hapa, na pia kuna viti hivi vya makumbusho vya muda mrefu. Kwa mfano kiti kile pale kwa maana ya kumbukumbu kina miaka 150 na kilikaliwa na makarani enzi hizo, na unaweza ukaangalia zilikuwa ni enzi za Mjerumani katika mahakama ya mwanzo Katumba. Lakini ukiangalia hapa pia baada ya hicho kiti ambacho kilichokuwa nakalia karani, pia kuna viti ambavyo vilikaliwa na watu wa maamuzi, machifu, mahakimu na majaji. Ukiangalia kama hapa hivi vitu vyote vimekaliwa na mkoloni, na kiti hichi hapa kimekaliwa na Chief Kimweli ambaye alikuwa akitoa maamuzi, na Chief Kimweli alikaa huko Lushoto, Vuga Lushoto, alikikalia hiki kiti, lakini mpaka sasa hivi tunacho na tuna kumbukumbu. Lakini viti hivi viliendelea kubadilika kadri muda unavyokwenda, mpaka sasa hivi tuna viti ambavyo vinakuwa na vimetengenezwa sasa vizuri, na ukienda kwenye mahakama za sasa hivi unavyoona jinsi ambavyo tumemodernize au tumeweka vizuri mahakama, viti vimekuwa vimeboreshwa zaidi. Lakini pia tunaelezea namna ambavyo taarifa za majuzuu ya sheria zilivyoanza kupatikana. Tarehe 3 Januari mwaka 1921 wakati Mahakama Kuu inaendelea na shughuli zake, ilikuja pia na taarifa za majuzuu ya sheria. Tumeona Mheshimiwa Jaji Mkuu tarehe 24 juzi hapa amezindua majuzuu ya sheria mwaka 2007 mpaka mwaka 2020. Lakini si hapo tu, kwa sababu mwaka 1921 kulikuwa kuna taarifa za majuzuu ya sheria. Kwa mfano ukiangalia hii hapa ni ya mwaka 1921 mpaka mwaka 1952. Hizi zote ni taarifa za majuzuu ya sheria. Haya ni makesi na maamuzi ambayo ni marejeo mazuri kabisa. Lakini tumekwenda kuja kuangalia mpaka mwaka 1967 mpaka mwaka 1972 tulikuwa na hizi zinaitwa ni makusanyo ya maamuzi ya Mahakama Kuu, zinaitwa High Court Digest, ambazo zinatumika mpaka sasa hivi. Lakini ukija kuangalia, tulikuja baadaye tukaja na the Law Report of Tanzania kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 1979. Kwa hivyo vyote hivi tunawaonesha wananchi watambue kwamba mahakama imetoka mbali. Lakini pia kuna mwaka 1980 na mpaka tunakuja mwaka 2020. Lakini tunaonesha pia namna ambavyo majaji wakuu walibadilika. Kwa mfano yule pale anaitwa Sir William Morris Carter ndo alikuwa jaji mkuu wa kwanza.
Na baadaye baada ya uhuru tukaja tukampata Said Agustino. Lakini pia tunaonesha jalada ambalo jaji mkuu wa kwanza mweusi alilitumia katika kufanya shughuli zake. Lakini hili ni moja ya jalada katika majalada mengine ambayo aliyatumia. Anaitwa Justice Philip T. Georges. Hili ni jalada ambalo alitumia na pia lina rekodi zake. Ukiangalia huyu ni yeye, na oda ya mwisho ambayo aliandika ni ya kwake, hii hapa. Kwa hivyo ukiona kwamba tunasema ni makumbusho na kumbukumbu, basi ujue kwamba ni katika muda wote. Lakini pia jaji wa mwisho sasa ni Profesa Ibrahim Hamisi Juma. Lakini pia wameenda wanabadilisha mpaka mavazi. Zamani walikuwa wanavaa makoti yenye bendera ya taifa, ukiliangalia liko pale, lakini sasa hivi wanavaa majoho. Kwa hivyo kwa wale wananchi wanaopita kwenye mabanda wanafaidika sana kujua kumbukumbu za mahakama kuanzia ilivyoanza baada ya ukoloni na kipindi cha Ujerumani mpaka sasa hivi, na kuona ni namna gani ambavyo pia maktaba imeweza kuboreshwa mpaka ambavyo tunazungumzia sasa mapinduzi ya nne ya viwanda, safari ya maboresho na mahakama mtandao, na jinsi ambavyo sasa maktaba na yenyewe itaingia kwenye mtandao pamoja na kumbukumbu zitakavyoingia kwenye mtandao.
Kwa sasa hivi tumefika kwenye banda hili la mirathi, na kumbuka tu ni safari ya kuelekea siku ya sheria nchini. Hapa mwenyeji wetu atakuwa ni Rose Limo, huyu ni hakimu mkuu wa mahakama ya mwanzo Dodoma mjini. Yapo mengi sana ambayo pengine amekutana nayo katika maonyesho haya, majibu yote anayo.
Kwa majina naitwa Rose Hubert Limo, ni hakimu mkuu mahakama ya mwanzo mjini Dodoma, ambayo tayari mahakama hii iko katika jengo la vituo jumuishi ambalo limejumuisha mahakama za mwanzo, za wilaya, mkoa, mahakama kuu na kitengo cha mahakama ya rufaa. Kwa hiyo niko katika banda hili nikijumuika na maafisa kutoka makao makuu ya Dar es Salaam, akiwepo pia chief accountant wa masuala ya fedha. Hapa tunawapa elimu wananchi wote wanaokuja mahali hapa kuhusu masuala yote yanayohusu mirathi. Tunawapa elimu kwa ujumla, na wananchi wengine wamekuwa wakitoa maoni namna wanavyopokea elimu tunayoitoa kwenye hili banda. Kwa hiyo katika eneo letu hili tumekuwa tukitoa elimu namna msimamizi wa mirathi anavyopatikana, maana ndio maswali mengi tunayoulizwa, na majukumu ya msimamizi wa mirathi pale anapokuwa ameshateuliwa na mahakama, na anapaswa kwamba akatekeleze yale majukumu yake ambayo kwa ujumla wake ni kwamba akishateuliwa anatakiwa akakusanye mali za marehemu, na kama kuna madeni aweze kulipa yale madeni, na ile baki agawe kwa warithi ambao ni wale walengwa wahusika. Akishafanya hivyo, ina maana kuna fomu namba 6 ambayo anakuwa ameshapewa. Hiyo namba 6 ni fomu ya mwisho kwa mahakama za mwanzo ambayo anaonyesha namna alivyogawa ile mirathi, na anarudi tena mahakamani kwenda kufunga hiyo mirathi. Lakini pia kwa mahakama za mwanzo kipindi cha ukomo wa kufunga mirathi ni miezi 4, lakini pale ambapo msimamizi wa mirathi bado anaendelea kukusanya mali za marehemu, basi akawa hajakamilisha yale majukumu, anarudi tena mahakamani kwa ile tarehe aliyopewa, akieleza aongezewe muda ili aweze kuendelea na mchakato wa kukusanya mali za marehemu. Lakini kwa mahakama za wilaya wana kipindi cha miezi 6 msimamizi kufanya kuleta mrejesho mahakamani kuonyesha kwamba ameshakamilisha majukumu aliyopewa ya usimamizi wa mirathi. Ni mambo yapi sasa yanafanyika katika mahakama zetu hasa ya mwanzo? Ni vitu gani vya muhimu vinavyotakiwa mwombaji anapofika mahakamani aweze kutendewa na mahakama? Atafika akiwa ana nyaraka zile muhimu zinazotakiwa, ikiwa muhtasari wa wanafamilia waliompendekeza. Kama kutakuwa na wosia atauambatanisha, lakini kama hakuna atakuwa na huo muhtasari pamoja na nakala ya cheti cha kifo cha marehemu na utambulisho kutoka kwenye ofisi ya mwenyekiti wa mtaa. Hii ni imewekwa kwa ajili ya kufanya mahakama ijenge imani na yule aliyeleta ombi lake katika hali ya kuamini kwamba huyu ni mkazi wa mahali fulani. Barua hiyo itakuwa na picha yake na itakuwa imegongwa muhuri kuthibitisha huyo mtu aliyoko kwenye hizo barua ndio huyo ambaye tunampokea.
Kwa hiyo mahakama itaridhia kufungua hilo faili, ataelezwa ada inayotakiwa kulipa, atalipa na atajaza fomu namba 1. Fomu namba 1 hiyo itaonyesha warithi, mali zilizoachwa, mali gani marehemu alifariki, kama ni hospitali, kama ni nyumbani, kila kitu kitakuwa kinaonekana kwenye fomu namba 1 ambayo yeye mwenyewe muomba usimamizi atasaini na hakimu pia ataisaini. Pia atapaswa kujaza fomu namba, atajaziwa fomu namba 2 ambayo ni ya wito kuita wale wanandugu kujua tarehe iliyopangwa ya shauri husika. Kwa hiyo fomu namba 2 hii ni matangazo, tunasema kwamba inaweza tangazo likatolewa kwa njia ya gazeti au ikatolewa kwa njia ya kubandika kwenye maeneo ambayo marehemu mali zake zipo au mahali ambapo makazi yake ameweka. Haya matangazo pia yanasaidia mbali ya wito wa kuita wanandugu, lakini yanaweza kasaidia labda wosia umefichwa, umehifadhiwa mahali sehemu salama, basi wale wahusika wanaojua sasa kwa kupitia tangazo watauwasilisha kwenye faili husika. Ikiwa kwamba kuna mmoja wa wanandugu au watu baki tu wanataka kuwasilisha pingamizi lao, basi kupitia matangazo haya yatawawezesha kufika kwenye mahakama husika.
Tunaendelea na ziara yetu katika mabanda yanayopatikana hapa katika maonesho ya wiki ya sheria nchini. Na kikubwa ni mabanda ya mahakama ya Tanzania. Tulipo hapa ni kitengo cha Tume ya Utumishi wa Mahakama. Na hapo Enziel Mtei, naibu katibu wa Tume ya Utumishi wa Mahakama, atatuambia kinachoendelea katika maonesho haya. Kwanza hongereni.
Ndugu mtangazaji, hili ni banda la Tume ya Utumishi wa Mahakama na tuko hapa kwenye wiki ya sheria kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi. Kwanza kabisa tunapenda wananchi waijue Tume ya Utumishi wa Mahakama, lakini pamoja na kamati zake. Tume ya Utumishi wa Mahakama inaundwa na wajumbe 6, inaongozwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu ndiye mwenyekiti wa tume, na wajumbe wengine wanateuliwa, wametajwa kwenye katiba, lakini wako wengine wanateuliwa na Mheshimiwa Rais. Lakini Tume ya Utumishi wa Mahakama ina uongozi wake. Mtendaji mkuu wa mahakama ndiye katibu wa tume, lakini pia ipo secretariat inaisaidia tume kutekeleza majukumu yake. Majukumu ya msingi ya tume yapo mengi, yametajwa kwenye katiba na sheria. Mojawapo ya jukumu la tume ni kumshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa jaji kiongozi na majaji wa Mahakama Kuu, lakini pia inamshauri Mheshimiwa Rais kuhusu uteuzi wa mtendaji mkuu wa mahakama, msajili mkuu, msajili wa mahakama ya rufani na msajili wa Mahakama Kuu. Lakini pia tume ni mamlaka ya ajira. Tume inaajiri watumishi wote wa mahakama, lakini pia ni mamlaka ya nidhamu. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha wananchi hususan kwenye kamati za maadili. Chini ya tume zipo kamati za maadili, mojawapo ni kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama ya mkoa na kamati ya maadili ya maafisa wa mahakama ya wilaya. Kwa hiyo tuko hapa kutoa elimu kwa wananchi wafahamu kuwepo hasa kwa hizi kamati. Hizi kamati ambazo ziko kwenye maeneo yao wazitumie. Na hizi kamati zinahusika hasa kupokea malalamiko yanayohusu ukiukaji wa maadili wa mahakimu. Kwa hiyo mwananchi yeyote anafikiri kwamba hakimu anakwenda kinyume na maadili yake, basi apeleke kwenye hizi kamati. Hakimu wa ngazi ya mkoa na wilaya, malalamiko yanapelekwa kwenye kamati ya mkoa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Na malalamiko yanayohusu mahakimu wa mahakama za mwanzo, malalamiko yale yanapelekwa kwenye kamati ya wilaya ambayo inaongozwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Mwananchi uko wapi sasa? Mfika hapa katika viwanja vya Nyerere Square uweze kupata elimu hii. Mwisho wa siku usianze kulalamika, ukaona haki hujatendewa haki tena kwa wakati. Fika hapo utapata elimu ya kutosha, utajua zile hatua muhimu za kuchukua endapo naona hujatendewa ndivyo sivyo. Tukitoka hapa sasa, banda lingine ni la malalamiko, maoni, mapendekezo mbalimbali wananchi wanayo. Tumesikia kuhusiana na Tume ya Utumishi wa Mahakama. Kwenye malalamiko kuna nini na kwenye maonesho haya yapi yanajitokeza? Tutaona huko.
Mimi ni naibu msajili wa makao makuu ya mahakama, kitengo cha ukaguzi, ushughulikiaji wa malalamiko na maadili ya watumishi kwa maana ya maafisa wa mahakama. Tuko hapa kwenye banda la maonyesho ya Law Week kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi, na kazi kubwa ya banda hili la malalamiko ni kupokea na kushughulikia malalamiko yote ya wananchi ambayo yanahusu huduma zinazotolewa na mahakama za usikilizaji wa mashauri. Lakini pia kama nilivyosema, tunatoa elimu kwa wananchi Juu ya namna ya kutufikia kwenye madawati mbalimbali ambayo yapo katika kila ngazi ya mahakama kwa ajili ya kuleta kero zao ili tuweze kushughulikia na kutatua malalamiko yao, lakini pia tunapokea na maoni, mapendekezo ya namna ya kuboresha huduma zetu za mahakama. Pia tunashughulika na kuwaelimisha wananchi wajue njia mbalimbali ambazo wanaweza wakazitumia kwa ajili ya kuwasilisha malalamiko yao kwenye madawati mbalimbali ambayo yapo katika kila kituo cha mahakama.
Mara tu baada ya kutoka banda la malalamiko na hivi sasa tulipo hapa, hili ni banda la Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Ni muhimu sana katika maonesho haya ya wiki ya sheria nchini. Zainabu Chanzi, kaimu naibu katibu tume hiyo, bila shaka atatuambia yanayoendelea hapa katika maonesho. Kwanza hongereni.
Asante, tunashukuru ndugu mtangazaji. Jukumu kubwa la Tume ya Kurekebisha Sheria ni kufanya mapitio ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuwa tunaamini sheria zinaishi na zinapata mabadiliko ambayo jamii inayapata katika wakati husika. Mabadiliko yako mbalimbali. Kuna mabadiliko ya kijamii, kiuchumi, kisiasa, kiteknolojia na kisayansi. Yanapotokea mabadiliko, ina maana sheria haiwezi kabaki vile vile. Sheria inabidi na yenyewe iakisi yale mabadiliko. Kwa hiyo ikaonekana ni muhimu kuwa na chombo kama hicho ambacho ndio tume sasa imepewa wajibu. Wajibu mwingine mkubwa ni kufanya tathmini. Tunaamini kila sheria ikitungwa kuna lengo lipo ambalo sheria hiyo inaenda kuitimiliza. Kwa hiyo ili ujue je, lengo limetimilika, ikaonekana ni lazima kuwe na chombo ambacho kitafanya tathmini ili kubaini hizo changamoto, na kama hizo changamoto kama ni za kisheria, sheria itafanyiwa mabadiliko, na kama hizo changamoto ni za kitendaji, basi hizo changamoto zitaainishwa na watendaji wataelimishwa jinsi ya utekelezaji wa sheria ili yale malengo makubwa ya kisera na ya uanzishwaji wa hiyo sheria yaweze kufikiwa. Katika majukumu haya mawili kuna jukumu jingine. Jukumu hilo ni kutoa elimu ya sheria kwa umma. Tunaamini mchakato wa mabadiliko ya sheria unahitaji ushiriki wa wadau. Sasa wadau bila kuzijua sheria hawawezi kuitumia ile fursa vizuri. Kwa hiyo tunatoa elimu pia ya sheria.
Mtanzania anaendelea kukumbusha kwamba nipo katika ziara ya kutembelea baadhi ya mabanda yanayopatikana kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria nchini kuelekea siku ya sheria Februari mosi ya mwaka huu. Hapa tulipo ni banda au ofisi ya wizara.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli hili ni banda la Wizara ya Katiba na Sheria na mimi naitwa Dr. Anne Malipula. Wizara yetu kimsingi ina idara tano. Kuna idara ya Katiba na Ufuatiliaji wa Haki, kuna idara ya Huduma za Sheria kwa Umma, kuna idara ya Haki za Binadamu, kuna idara ya Sera na Mipango, na kitengo kingine ambacho ni kikubwa ni kitengo cha mali asilia na utajiri asili. Vyote hivi viko chini ya Wizara ya Katiba na Sheria. Nizungumze kidogo kuhusu haki za binadamu. Mara nyingi sana utasikia mtu haki yake imevunjwa, lakini wakati yeye anashughulikia haki yake kwamba imevunjwa, anasahau kwamba amevunja haki za watu kadhaa. Kwa hiyo kwenye mambo ya haki za binadamu tunaziita kwamba ni haki za binadamu na watu. Unapozingatia haki yako isivunjwe, na wewe hakikisha huvunji haki za watu wengine. Na haya masuala pia tunayashughulikia Wizara ya Katiba na Sheria. Lakini pia Wizara ya Katiba na Sheria imekwenda mbele, na kama tunavyoona dhima yetu mwaka huu ni inajikita sana kwenye kutumia kazi zetu kielektroniki. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria tumeshakwenda mbele. Kama hivi unaona mfumo wa usajili wa watoa huduma za kisheria tunafanya kwa elektroniki, mfumo wa kupokea malalamiko, mfumo wa kusajili wanasheria wa serikali, mfumo wa kusajili watoa huduma za masuala ya upatanishi, mashauriano, maridhiano na usuluhishi, yote hayo na mengineyo yanafanya kwa kielektroniki.
Mtanzania, kwa ripoti hiyo kutoka katika mabanda ya mahakama ya Tanzania, ndio tunaofunga ukurasa wa kwanza maadhimisho yenyewe ya wiki ya sheria nchini, lakini pia vipindi maalum mbalimbali vinavyoelezea maadhimisho haya. Kwa kilele chake ikumbuke kwamba ni Februari mosi, siku ya Jumanne, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa ndiyo mgeni rasmi. Tukutane siku hiyo. Mimi ni Godfrey Kusolwa, Ndalini Media, popote.
Tunakufikia.